Kitu kikubwa kabisa kinachotupa changamoto ni mizigo ile ya kutoka nje. Mizigo ile ndio inatupa changamoto kubwa sana, gharama yake ya kulipa bandarini. Unajua we unafahamu, ukienda kwa mtu akikusaidia baadaye, sasa wananiuliza serikali, si mbona tunasaidia sisi, tunatoa huku tunajinyima. Sasa serikali namna gani? Kwa nini wasipitishe? Tunasaidia watu wao. Kwa hiyo sasa nashindwa kujibu kwa kweli. Nashindwa kujibu wakiniambia tunaomba tena hela za kutoa makontena. Wanasema sasa hiyo wewe unataka kusaidiwa kila kitu. Kwa hiyo sasa sijui mama, wewe hujashindwa na utashindwa. Kwa hiyo tusaidie, na hapa kuna rasi nifurahi, mama yupo hapa, mkurugenzi yupo, RMO, tunaomba mtusaidie. Kwa kweli wanafanya hivyo kwa ajili ya yetu sisi, kwa ajili ya Wanasingida na kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya Wanamakiungu, Wanaikungi. Kwa hiyo tunaomba sana kama unaweza kutusaidia ukasukuma ili tuondokane na changamoto hiyo. Tuondokane na changamoto. Tulishamueleza mkuu wa mkoa na tulishamueleza mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kwa hiyo wote wanafahamu. Tunataka kuweka vitu vya high quality, hata sink sio leo linatumika alafu linaharibika, kwa sababu hatuna uwezo baadaye wa kutengeneza.
Mmefanya mapinduzi makubwa kwenye hii miundombinu mpya mnayoijenga. Ni hospitali mpya ya Makiungu ambayo mnasema ni takriban bilioni 10 au zaidi. Mimi nimeona, kifupi nimeshangaa, maana ujenzi ule ni mkubwa. Mimi itoshe tu kusema, nikasema nyie mmeleta tena Benjamin Mkapa nyingine huko. Makiungu oye! Hichi kitu sio cha kufumbiwa macho, mmekificha ficha huko ndani huko, kinatakiwa kionekane na kijulikane. Lakini nishukuru sana uongozi wa mkoa wa Singida na halmashauri ya Ikungi kwa sababu nadhani ni kwa mashirikiano mema mlionayo ndio maana hawa wadau wameona kwamba hapana, waendelee kuweka huduma hiyo hapa kwa ajili ya Wanasingida, kwa ajili ya kanda ya kati, kwa ajili ya Tanzania yote. Mnaunga mkono mwelekeo wa serikali kwenda kwenye PPP, Public Private Partnership. Mmeonyesha kwamba Public Private Partnership au mashirikiano ya serikali na sekta binafsi ni mazuri, na ndio maana mmepata moyo wa kuja kuwekeza hapa. Lakini mnaunga mkono juhudi za Rais wetu Samia Suluhu Hassan za kufanya mapinduzi ya sekta ya afya. Yeye pamoja na kwamba anafanya hayo mapinduzi kwenye upande wa serikali, lakini pia mmepata moyo muendelee kuungana naye kwa upande wa private. Mnaponiambia hapa mnajenga jengo ambalo mtaweka na MRI, mtaweka na CT scan, moja kwa moja naanza kuona kwamba mnaitoa hospitali yenu hii ya Makiungu kutoka kwenye level iliyoko sasa kwenda kwenye level nyingine tofauti kabisa, jambo ambalo kwa sera zetu za PPP sioni kama lina shida popote pale. Kwa sababu gani sioni kama lina shida popote pale? Kwa sababu ni maono ambayo yamekuja kwa wakati ambapo taifa, serikali ya awamu ya sita inaichukua hii nchi kuipeleka kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote. Ukishaelekea kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote, ujue hata unayempa kadi atakutaka umhudumie kisheria sheria hivyo hivyo, maana kwamba na yeye ana haki ya kupata huduma. Kutakuwa na vyombo vinavyo regulate haki za mtoa huduma na haki za mpokea huduma. Sasa itakuwa ni furaha njema sana kwa watu wa maeneo ya huku wanapoona kwamba sio lazima wasafiri kwenda Muhimbili au waende Benjamin Mkapa kupata huduma kubwa kama hizi, wanaweza wakapata hapa hapa. Lakini kuna CT scan nyingine inawekwa hapo na serikali kwenye hospitali ya mkoa wa Singida, lakini zikiwa mbili ndani ya mkoa si ndio vizuri zaidi? Kwani kuna tatizo gani? Wala hata hatugongani.
Ndio.
Umeona? Lakini nyinyi mmeenda mbele, mnaweka na MRI, maanake mnaisaidia serikali. Watu wake wakiingia kwenye bima ya afya, hata ule mfuko wa bima ya afya hauta damage sana kumtoa mtu hapa kumpeleka Benjamin Mkapa au kumpeleka Bugando, anapata hapa hapa.